Asante kwa wale wote ambao mmefika sahihi kushuhudia mchezo mzima mpaka muda huu. Watu wameacha kulala, watu wameacha usingizi kuja kuhakikisha kabumbu linapigika maeneo haya hapa. Mitano tena kwa Mama Samia Cup, tunaendelea kukiwasha kinoma noma. Eh bwana, watu wamejitokeza ni wengi kwa sababu watu wanapenda mpira na sisi wako Jaco tunapenda mpira, tukasema tuje hapa kuhakikisha tunaonesha shughuli nzima inayoendelea saa hii. Nipo hapa kuwatafuta watu watano au sita ambao wameshuhudia mchezo uliopita na tujue kwa upande wao matokeo wameyapokeaje. Chao. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shout out kwanza kwako.
Shukrani.
Naona leo upo Samia Cup. Unajisikiaje kufika sehemu afu unakuta watu wana celebrate kinoma noma?
Tunabadilisha mawazo, tunakutana na watu tofauti.
Yeah. Sahi, mindset it can be problem sometimes, it can be smart.
Alhamdulillah. Yeah, everything is okay.
Nataka kujua kitu kimoja, watu ambao wanakufuatilia sasa hivi wanajua wewe ni mwanamuziki ujue. Kwenye base kubwa ambayo unaifanya kwa sasa, ni nyimbo gani ambayo unataka kuitoa kipindi hichi cha Ramadhani au after Ramadhani?
Ramadhani mimi nimepumzika, labda after Ramadhani.
Yeah, after Ramadhani.
Kuna kitu ategemea kizuri sana.
Kizuri sana. Kwa msanii mkubwa au wewe mwenyewe?
Mimi na msanii wangu. Unajua mimi na timu ya wasanii wangu.
Okay. Sawa sawa.
Tunajiita Al Habibi Nation, wakali wa Baibuda.
Yeah.
Kwa kuna kitu kizuri tunaandaa kwa ajili yao inshallah.
Yeah. Yeah.
Ramadhani, ila nafanya ibada kidogo.
Sawa. Na natamani kusikia some verse kutoka kwenye nyimbo yenu moja au nyimbo yako moja ambayo unaiona hii wanao wanaikubali. Yeah, kwa upande wako challenge hiyo. Yeah.
Pole sana kwa kuzani mimi napata tabu, nimetulia nimeridhika na moyo wangu, unaona kama kunichita umenipa adhabu, mina nawiri na kunenepa kivyangu vyangu.
Yeah. Yeah.
Basi natosha.
Eh bwana, mimi nahisi kulala, ujue nyimbo inabembeleza ujue. Mimi nahisi kulala lakini kwa sababu ya Samia Cup sitaki kulala, naendelea na mwana.
Beleza vidogo hivyo vya ex.
Eh bwana, familia, uwekezaji kwenye mziki au kwenye upande wa mziki umekuwaje kwenye kipando cha kipato?
Vidogo vya ex.
Kwa upande wako unaonaje challenge nzima?
Hizo ni private issue sana.
Yeah.
Vitu vingine hutaki kuweka hadharani, ila kwa sisi wasanii tunajuaga situation, kila mtu ana situation zake, ila mimi nashukuru Mungu, timu yangu tunajitahidi sana kupambana kuhakikisha mambo mengine yanaenda.
Sure. Sahihi sana. Yeah. Sawa.
Al Habibi Nation hawana shida.
Sawa. Na natamani siku moja uje ufanye kazi na lebo gani katika hizi lebo ambazo ziko hapa mjini kwa ujumla?
Sichague, sibague, ataonezeka simjui.
Bwana uchague?
Sibague, ataonezeka simjui. Akija Konde Gang naenda, WCB naenda, kwa mwanangu Mbosso ndo kabisa tumeishi hapo.
Bwana mmesikia, mimi siongee mengi kwa sababu kipaji kinajieleza. Mmemsikia mwana alivyoimba, michano mikali, mzuri, mziki mzuri kabisa wa kusikiliza nyumbani sehemu yoyote. Bwana unyama, pamoja sana, nakubali kukuona Samia Cup. Tuseme kwa pamoja mitano tena mama.
Shukrani sana.
Hauna kinyongo.
Mitano tena. We, mama yangu ule, mimi Mzanzibari.
Mama ni mama. Aya, mule mule wa nyumbani, haina noma mtumbadi. Yeah. Ile siku ambayo imesubiriwa kila siku leo imetokea baada ya kukutana na mwanangu mkubwa ambaye anafanya kazi na kampuni kubwa kutoka kule London BSS, wanamuita Chimakeke Mtumbadi. Huyo hapa logo inasoma vile vile toka mageto, toka magetoni ndo logo ya nchi yetu. Si unajua mambo vipi?
Bana, kama kawa unyama sana.
Kama gawa kizazi. Eh bana, mara mwisho nakumbuka tulionana kwenye shughuli ya Shilole.
Ya, bila shaka.
Tulikutana pale, ukawa juu juu, sio kwa safari nini?
Amini kwamba ya mambo yalikuwa mengi. Unajua ile shughuli.
Ya sahihi. Kwanza umeonaje mchezo wa leo?
Bana, mchezo wa leo nimefurahia sana kabisa, unyama mwingi sana yani.
Super duper. Kinoma noma. Nataka uwaelezee watu kwa nini wewe umeamua kuvaa logo ya toka magetoni.
Kuvaa logo ya Toka Magetoni ni kwamba ni kama kuwahamasisha vijana, au sio bana?
Yeah. Sahihi.
Unajua watu wengi sana wanashindwa kujishughulisha, unakuta mtu mzima miaka 40, 45 yuko kwa wazazi wake, yeye bado yuko nyumbani.
Bado yuko nyumbani mwanangu. Yeah.
Sasa hii logo inawatoa watu magetoni, waende wakapambane.
Yeah. Sahihi.
Ya.
Eh bwana, wewe unaitegemea kula kwa mama, kwa mjomba, kwa shangazi, logo hii hapa toka magetoni. Hii ndio habari ya mji.
Habari ya mjini, toka magetoni.
Eh bwana, hapa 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 hapa. Chief Godlove mara mwisho alikuwa anafanya kazi na Chimakeke na walishapiga sana kazi nyingi. Sababu gani imewafananisha sasa hivi kama Chief Godlove na Chimakeke? Hakuna usawa kati yao.
Au nafikiri ni masuala ya business, unajua wanasema mind your business.
Yeah.
Kwa hiyo unajua kuna ile mazingira fulani hivi ya kufanya kazi na mtu, alafu baadaye kuna mwingine akaanza kwenda kinyume na taratibu ambazo wewe unazozipanga katika kufanya kazi, unaona?
Yeah. Lakini hapo hapo unajua Chief Godlove na Chimakeke ni washikaji ujue.
Sana.
Kinoma noma. Lakini Chief Godlove alikuwa na logo yake na Chimakeke alikuwa na logo yake. Bwana, watu wengi wanasema kwamba Chief Godlove ana ugomvi na Chimakeke, na wewe ni mtu wa karibu kabisa na Chimakeke.
Wewe unalizungumziaje kwa watu ambao wanamfananisha Chief Godlove na Chimakeke kwamba hakuna usawa juu yao? Kwako unalizungumziaje?
Mimi nafikiri pointi yangu ya msingi juu ya hilo swali lako, nafikiri ni masuala ya biashara tu. Lakini kama isitoshe Chimakeke ni mtu wa watu, au sio bana? Ya hana tatizo na mtu, na sidhani kama kutakuwa kuna ugomvi au vita kubwa sana baina yake na Chief Godlove, umeona? Lakini ende naweza kusema kwamba hivi end of the day ni masuala ya business. Unajua kila mmoja ana mind my business.
Sure.
Yeah, kwa hiyo ina maana Chimakeke aliamua ku move on kufanya harakati zake za toka magetoni. Chief Godlove naye akaamua ku move on kufanya harakati zake pia ambazo anazozifanya, umeona? Unajua siku zote unaambiwa kwamba hivi mafahali huwa hawakai sehemu moja, amini kwamba yani, umeona?
Sahihi. Hawakai zizi moja Mnyamwezi. Sawa.
Kwa hiyo end of the day nini, Chimakeke kafanya maisha yake, Chief Godlove naye anafanya maisha yake, lakini ninavyojua kila kitu kipo sawa tu, maisha yanaendelea nini fresh kabisa yani, yeah.
Sahihi. Na kwa upande watu wanaotaka t-shirt, wanaotaka cap na vitu vingine vya toka magetoni, wanavitolea wapi?
Nafikiri wanione mimi mwenyewe master, yani hii logo inatoka London Uingereza, au sio bana?
Moja kwa moja. Sahihi.
Ya inakuja Bongo Dar es Salaam na mimi ndio mwakilishi.
Wape location, wape location.
Yeah. Location nafikiri wakinicheki mimi mwenyewe, ushaelewa, kupitia namba yangu ya 0767 400 247. Ukinivutia waya muda wowote, dakika yoyote, logo unaipata, iwe mkoa wote.
Wanaita toka magetoni ndo logo mwanangu.
Toka magetoni ndo logo. Walete kati, kuna nini tena?
Walete kati. Hii hapa. Shout nyingi, nakubali sana Mnyamwezi.
Bali pia mwenyewe.
Umepoa namna fulani.
Yeah.
Hizi hapa.